Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi na mfuatiliaji wa KHAIRIYYA Online TV. Kwa mara nyingine tena, kama ambavyo kwamba tuliwahi kutoa taarifa katika tangazo letu ambalo kwamba linaendelea kutembea kule YouTube kwenye TV yetu ya KHAIRIYYA Online TV kuhusiana na suala zima la maulidi ya MAAWAL Day 2022 ambapo kwamba kila mwaka huwa inafanyika katika taasisi yake hapa maeneo ya Ngamiani, Tanga, Tanzania. Na kama ilivyokuwa kwamba mwaka huu Khairiyya TV tumejipanga zaidi kuelekea katika siku hii ambapo tumeandaa busati la maandalizi ya MAAWAL Day 2022, na busati hili litakusudia kuwaleta wengi miongoni mwa viongozi wa kitaasisi, walimu, mashekhe na maustazi kwa ajili ya kuweza kuelezea namna ambavyo kwamba wamejipanga kuhusu shughuli hii. Kwa hiyo leo mezani kwangu nimempata katibu mkuu wa umoja wa walimu katika taasisi hii ya Maawal Islamia ambaye pia ni mratibu katika kamati ile ya maandalizi ya MAAWAL Day ambayo ndio kamati kuu ya hauli katika taasisi hii ya Maawal Islam. Kwa hiyo mtazamaji, kikubwa ni kwamba subscribe YouTube channel yetu hapo kwa kugusa alama nyekundu hapo chini ili uweze kupata taarifa zetu pindi zikiwa tayari, na ukizipata basi views, na baada ya kuviews uta like pamoja na kuya comment ili uweze kutupa nguvu vijana wenzako ama watoto wako ama ndugu zako, tuweze kuendeleza kazi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tupate ujira sisi na wewe katika njia hii ya haki insha Allah. Ustadhi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana katika meza yetu ya KHAIRIYYA Online TV.
Asante sana, asante.
Tumefurahi kukupata katika siku hii ya leo. Kabla sijaingia katika mahojiano yangu, kwanza ufahamu katibu mkuu wa umoja wa walimu ni miongoni mwa mabalozi wakubwa kabisa wa Khairiyya TV ambao kwamba wanaifuatilia Khairiyya mwanzo mwisho na wanatupa ushauri na wanatuambia nini cha kufanya, nini cha kupunguza. Kwa hiyo Allah aweze kumpa maisha marefu, aweze kuwa pamoja na sisi. Katibu mkuu wa umoja wa walimu, kwanza swali la kwanza kwa faida ya watazamaji tupate majina yako kamili na uelezee mwenyewe nafasi yako hii ambayo kwamba unayo, uliipata vipi mpaka leo tunakuita katibu mkuu wa umoja wa walimu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Ustadhi Isa Hamisi Leo, ni katibu wa Umoja wa Walimu Maawal Islam, na nafasi hii nimeipata kwa kikao maalumu cha walimu baada ya kuona ipo haja kuwa na uongozi ndani ya taasisi yetu kwa kuwashirikisha walimu. Kwa hiyo tukaunda umoja huo wa walimu kwa ajili ya kupeana taarifa, kwa ajili ya kuhamasishana, kusaidiana na kadhalika, kushiriki katika matukio mbalimbali yanayohusu taasisi yetu ya Maawal Islam. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyopatikana, na tangia kipindi hicho mpaka dakika hii na natumikia nafasi hiyo kama katibu wa umoja wa walimu Maawal Islam.
Naam, haya, baada ya kulifahamu hilo nafikiri katika swali hili kidogo nimepata swali hapa. Taasisi yetu ya Mawa ina katibu mkuu wa taasisi na wewe ambaye ni katibu wa umoja wa walimu. Hizi nafasi je, zina uhusiano wote au kila department ina majukumu yake?
Naam. Hizi nafasi ni zina idara tofauti sababu katibu mkuu ndio mtendaji mkuu wa taasisi ya Maawal Islam.
Sawa.
Umoja wa walimu ni sehemu katika Maawal Islam. Kwa hiyo majukumu ya katibu wa walimu ni kuratibu masala yanayohusiana na walimu.
Sawa sawa.
Ima katika masala ya kijamii yanayohusiana na walimu, masala yanayohusiana na taasisi yetu, kwa mfano michango ya MAAWAL Day, michango, masala mwenzetu labda amefariki, anauguliwa au anaugua. Hiyo ni miongoni katika vitu ambavyo tuliviweka sisi kama walimu tuweze kushirikiana kwa pamoja kama walimu.
Sawa sawa.
Kama sisi walimu tuweze kushirikiana kwa pamoja.
Haya, huyo ni katibu mkuu wa umoja wa walimu Ustadhi Isa Hamisi Leo. Lakini katibu mkuu wa taasisi ya Maawal Islamia ni Ustadhi Abdallah Msafiri, katibu kijana huyu katika taasisi ya Mawa. Katibu wa umoja wa walimu, binafsi yako wewe kama katibu umejiandaa vipi kukabiliana na MAAWAL Day 2022 kwa upande wako wewe kama katibu?
Naam. Nashukuru mimi kama Isa Hamis Leo nimejiandaa vizuri sana kushiriki Maawal Islam, MAAWAL Day, hauli ya Sheikh wetu almarhum Sheikh Shaban Muhammad Hariri, Mwenyezi Mungu amrahamu, kushiriki katika matukio yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sawa sawa.
Sababu nikiamini kuwa kushiriki kwangu katika matukio haya au katika shughuli hii ni sehemu ya mimi kuleta shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kile ambacho nimekipata kutokana na yeye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimejiandaa kuweza kushiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naam.
Haya, bajeti ya Maawa mwaka huu ikiwa kama mratibu wa shughuli hizi za Maawa Day 2022, mmejipanga vipi hasa katika upande wa kupokea wageni, vyakula, malazi? Unajua ni siku tatu na kuna watu wanatoka mbali. Mmejidhibiti vipi hapa usalama wa raia na mali zao? Vote hivi kwa upande wa bajeti zenu kama katibu pako vipi hapa?
Naam, kabla ya kujibu swali hilo, kwanza niweze kuongeza kidogo.
Sawa.
Pamoja kuwa mimi ni katibu wa Umoja wa Walimu, lakini vile vile mimi ndio mratibu wa Maawa Day au hauli, kwa maana ndio katibu wa kamati ya Maawa Day, na Mungu amejalia na kama kipindi cha mwaka wa 5 sasa hivi.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Nilikuwa naibu mwaka 2018, lakini baadaye nikawa ndo katibu wa idara hiyo ya Maawa Day au hauli kwa kipindi chote hicho. Tunashukuru alhamdulillah kwamba tumejiandaa vizuri sana. Kwanza tumejiandaa sisi kama kamati kuweza kuwapokea wageni mbalimbali kutoka nje ya Tanga, ndani ya Tanga, pamoja na nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Tanzania sasa.
Kwa hiyo tunataraji kupokea wageni mbalimbali na tumejiandaa kuweza kuwa handle vizuri, kuwapa ulinzi wa kiusalama wao. Tumejiandaa katika masuala ya usalama. Tumejiandaa vile vile kuhusiana na masuala ya vyakula.
Sawa.
Alhamdulillah, tumejiandaa vile vile kuhusiana na masuala ya malazi. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha sana wageni wetu. Kwanza wana Maawa washiriki kwa moyo wote wakiona kwamba hili ni jambo la kwao. Lakini Waislamu kwa ujumla, kwa sababu jambo la Kiislamu, pia tunawakaribisha waje Maawa Alislamu makao makuu iliyopo Ngamiani Tanga, katika hafla kubwa kabisa ya mwaka huu ambayo itaanza tarehe 29, 30 mpaka 31 mwezi huu wa 7. Kwa hiyo tunakaribisha inshallah.
Sawa sawa. Haya, wewe kama miongoni mwa mratibu katika kamati hii ya maandalizi ya hauli, ni changamoto gani ambazo kwamba mnazipitia katika ukusanyaji wa michango, uhamasishaji wa kualika watu na mengine mengi kuhusiana na maandalizi haya ya hauli?
Naam, nashukuru sana kwa swali zuri ambalo hilo ndio miongoni katika masala muhimu napenda sana kuyaelezea. Sisi kama kamati ya Maawa Day au hauli tunapitia changamoto kubwa sana au nyingi sana kuhusiana na masala haya ya kukusanya michango kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Lakini jambo hili linaendana na hali yenyewe ya maisha jinsi ilivyo. Hatuwezi kulaumu Waislamu, lakini kutokana na hali ya kiuchumi inawachagiza kuwa hali kama hiyo.
Sawa sawa.
Changamoto kubwa sana ni watu kwanza uelewa na uthamani wa shekhe. Bado watu wengi bado hawajaelewa, na hili lahitajika sana wote sisi kwa pamoja, sisi kama wana Maawa, sisi vile vile kama Waislamu kuweza kujua thamani za mashekhe zetu, kwa sababu mashekhe zetu sisi ndio wametutoa kutoa kule ambako ulikuwa sisi hatukujui.
Sawa sawa.
Sasa hivi tujitambua kwa sababu ya mashekhe zetu. Lakini mashekhe vile vile wametupa ustaarabu. Leo sisi tunahitajika kwa majina mazuri kwa sababu ya hao mashekhe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nawaomba Waislamu kwa jumla, nawaomba wana Maawa kuweza kudoneti. Hili jambo ni la kwetu, hili jambo tukilifanya sisi tunapata thawabu, ili tukilifanya sisi ni kheri juu yetu na ni akiba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo changamoto kubwa sana kwanza ni uelewa. Uelewa wa watu bado haujaelewa thamani ya hawa mashekhe. Kama watu wangejua thamani ya hawa mashekhe, mtu yeye peke yake angelitoa mchango mkubwa kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Sasa huu uelewa huu ndio tuna jitihada kubwa ya kufanya mikakati, nini tufanye. Tunafanya ziara kutembelea matawi kwa ajili ya kuhamasisha, kwa ajili ya kuwapa nini, kuwapa elimu watu waelewe thamani ya shekhe, thamani ya wanawazuoni, ili waweze wenyewe kuhudhuria na waweze kutoa michango. Kwa hiyo hilo ndio changamoto kubwa sana ya uelewa ambayo sisi tumeiona ndani ya kamati yetu inshallah.
Haya, tunawaambia nini watazamaji pamoja na Waislamu wote duniani kuhusiana na faida ambazo zinapatikana katika mikusanyiko hii ya kheri kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho, ili huenda kuna mtu labda akipata kujua ikawa ni sababu ya yeye kufika katika majilisi haya ambayo kwamba tunatarajia kukutana nayo hivi karibuni.
Naam, nashukuru sana. Mimi nawaambia Waislamu wenzangu duniani wanapoitazama hii chaneli yetu hii ya Khairia Online waweze kujua thamani ya wale wanaozuoni. Naona wajue thamani ya wanaozuoni, na waweze kuhudhuria katika tukio letu hili kubwa ambalo kama nilivyosema kuanzia tarehe 29 siku ya Ijumaa tutakuwa na ndio naanza shughuli yetu mpaka siku ya Jumapili ndio kilele.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje, na mkifika mjione mmefika katika jambo la kheri, na jambo hili lina thawabu.
Sawa sawa.
Kuja kwako hapa kwako kwa kusikiliza mawaidha unapata thawabu, unapata elimu, unapata mafunzo mbalimbali, unapata makemeo mbalimbali ambayo utakanywa kama mwanadamu. Lakini vile vile kuna vingine utavipata vya kijamii. Kwa mfano tutakuwa na tuna mahusiano mazuri sana sisi Ma'wa Islam na mataasisi nyingine. Unaona tutakuwa na, yaani ni ishara kwamba kama Mwenyezi Mungu alivyosema wa'tasimu bihablillahi jamia, tushikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Yale mahusiano tu yanajenga mapenzi baina sisi na wengineo.
Sawa sawa.
Lakini vile vile sisi pamoja na matawi yetu tutakutana na matawi mbalimbali zaidi ya matawi 130.
Sawa
Kwa hii ni sehemu ya sisi vile vile kufarijiana na kupeana hamasa kuhusiana na mawa yetu na Uislamu wetu kwa ujumla.
sawa sawa. Haya, ni tunawaambia nini ya watazamaji na wafuatiliaji wa Khairiyya TV na wanamawa na Waislamu kwa ujumla kuhusiana kwamba je, ni nani hasa mwenye haki ya kuichangia MAAWAL Day? Je, ni Muislamu yeyote, mwanamawa, mwanafunzi wa Maawa au kila ambaye kwamba ataguswa na shughuli hizi za MAAWAL Day 2022 na miaka mingine yote?
Naam, mimi nawafahamisha ndugu zangu wote mnaoitazama chaneli hii ya Khairiyya Online, jukumu la uchangiaji wa mambo ya dini la muhusu muumini wa Kiislamu.
Sawa.
Jambo lolote ambalo linahusu Uislamu, mwenyewe ni Muislamu. Kwa hiyo Muislamu wa mwana Maawa ana wajibu wa kuchangia hii jambo la MAAWAL Day.
Sawa.
Hasiyekuwa mwana Maawa ni Muislamu lakini mwenye mapenzi mazuri ya kuipenda dini ya Uislamu, mwenye kupenda elimu nini ifundishwe, pia tunamuomba vile vile michango yake, kwa sababu michango hii ndio inasababisha jambo kufanikiwa. Leo hii uzakuta mtu anashindwa kuchangia jambo hili la kheri kama hili, lakini mtu huyo huyo azakenda yeye akafanya shughuli ya kigodoro akatoa zaidi ya 500,000 kwa ajili ya kigodoro, akaacha jambo hili ambalo jambo la khairati, jambo la ilmu, jambo la kufanikisha Uislamu kwenda mbele, lakini akaacha hilo akaenda jambo jingine.
Sawa.
Kwa hiyo nawahamasisha mnaoitazama chaneli hii kuweza kuchangia, na milango iko wazi. Unaweza ukanitafuta mimi kama katibu wa kamati ya MAAWAL Day, au vile vile ukawasiliana na namba ambazo zitakuwa zipo hapo kwa ajili ya kuchangia Ma'wa Islamu kwa ujumla, au ukawasiliana na katibu mkuu ambaye ni mtendaji wetu kwa ajili ya kupata ufafanuzi nini unahitaji kuchangia kwa ajili ya Ma'wa Islam. Ma'wa Islam ni kituo cha kielimu, ni kituo cha kielimu.
Sawa sawa.
Hizi sherehe tunazifanya kwa ajili ya kuadhimisha elimu. Kwa hiyo kama kuadhimisha elimu, kuna mambo mengi sana ya kielimu yanahitajia kuchangiwa, na wachangiaji ni sisi Waislamu, mimi na wewe unanitazama. Kwa hiyo nakuomba insha Allah kwa maneno haya iwe sababu wewe kuingiwa na imani, kuingiwa na moyo, kuweza kuchangia Ma'wa Islamu ambayo ni chuo kikongwe, chuo ambacho kilianzishwa kwa ajili ya Waislamu. Wapo wanafunzi kemkem wanasoma kwa ajili ya kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haya, nafikiri siku bado zipo. Kwa hiyo nafikiria kwamba ikiwa utakuwa umeelewa maneno ya katibu wa Umoja wa Walimu Ustazi Isa Hamisi leo, basi ustazi tunafikiria wape namba ile, huenda kuna mtu akaguswa akasema basi nina changu kidogo, siku bado zipo na michango bado haijakatika, bado inakusanywa. Hebu watajie namba kwa ajili ya Tigo Pesa, kwa ajili ya labda M-Pesa, Halo Pesa, ili watu waweze kuchangia MAAWAL Day 2022.
Sasa hapa nitakachotaja ni namba yangu ya mimi kama katibu mratibu wa hii MAAWAL Day.
Sawa.
Baada ya kuwasiliana na mimi nitakupa utaratibu mzima wa kuweza kuchangia.
Sawa.
Kwa hiyo namba yangu ni 0719 00 21 12 kwa ajili ya maelezo, kwa ajili ya kile ambacho unaweza kuchangia, ima ni kitu, ima ni pesa.
Ndio. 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 Okay, sasa.
Kwa hiyo maelezo nitakupa wapi pa kuipeleka, wapi wa kuiwasilisha, ili tuweze kupata kwa ajili ya kufanikisha shughuli yetu inshallah.
Ndio. Haya, kwa faida tena Namba ni 0
0719 00 21 12 12.
ndio ndio 21 12.
Naam.
Haya, hizo namba ni kwa ajili ya kuelekezwa kwamba wapi upeleke mchango wako, utoe kitu unachotaka kwa namba hiyo 0719002112. Haya, ustazi, kwa faida ya wafuatiliaji wetu tunaomba utupe ratiba kamili ya shughuli hizi kama mratibu na mtendaji mkuu katika masuala hayo ya Hauli 2022.
Naam. Ratiba yetu kama nilivyosema awali kwamba itaanza tarehe 29 siku ya Ijumaa, ambayo siku ya Ijumaa hiyo tutakuwa na ufunguzi wa dua. Dua hii makhsus kama tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ubora wa ibada ni nini? Ni dua.
Sawa.
Kwa hiyo dua, tutafanya ufunguzi wetu wa dua maalumu ya ufunguzi ambayo itafanyika kuanzia saa 2:30 asubuhi siku ya Ijumaa mpaka saa 4:30 asubuhi. Hii itafanyika hapa hapa Ma'wa al-Islam makao makuu. Lakini siku hiyo hiyo baada ya ufunguzi saa 8 mpaka saa 12 jioni kutakuwa na shughuli za kina mama kwa maarufu huitwa mushayyada, ambao utajumuisha wakina mama wote kutoka matawi mbalimbali ya Ma'wa al-Islam na jirani zetu taasisi mbalimbali ziko Tanga mjini pamoja na pembezoni mwa Tanga. Umshayyada utaanza saa 8 mpaka saa 12 jioni. Na siku hiyo hiyo siku ya Ijumaa saa 2:30 usiku hadi saa 5:30 usiku tutakuwa na maulidi ya kina mama. Hii itajumuisha wakina mama kutoka matawi mbalimbali ya Tanga mjini pamoja na wilaya za Tanga. Hii itajumuisha wakina mama tu katika hafla hiyo ya wakina mama siku ya Ijumaa. Itakuwa siku ya Ijumaa tumemaliza, tunaingia siku ya Jumamosi ambayo ratiba yetu itaanza saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. Itakuwa ni usomaji wa Qur'an kwa njia ya tajwid. Haya ni mashindano maalumu ya wanafunzi wa hapa Markaz Ma'wa al-Islam Ngamiani Tanga. Baada ya tukio hilo tarehe 30 siku hiyo ya Jumamosi kutakuwa na tukio jingine kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni, muhadhara wa walimu wa kanda. Hii kutakuwa kuna mada mbalimbali zikiwasilishwa, ni da'wa hizi ambazo zitawasilishwa na walimu kutoka kanda mbalimbali. Kuna kanda ya Lushoto, kanda ya Mkinga, kanda ya Pangani, kanda ya Mweza, kanda ya Gombero, kanda ya Pande na kanda Tanga mjini na kanda Tanga B. Zote hizi zitawasilisha mada mbalimbali ambazo zitakuwa zimepangwa. Baada ya tukio hilo kutakuwa na tukio la tatu siku hiyo, siku ya Jumamosi saa 2:30 hadi saa 5 mpaka saa 6 usiku, samaa ambayo samaa ya nguvu, samaa kubwa kabisa ambayo itatolewa au itafanywa hapa katika viwanja vyetu vya Ma'wa al-Islam Ngamiani Tanga. Baada ya tukio hilo itakuwa tumemaliza siku ya Jumamosi, tunaingia siku ya Jumapili. Tukio letu la kwanza litaanza saa 3 asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Tutakuwa na vikao mbalimbali. Tutakuwa na kikao cha mashehe pamoja na viongozi wa matawini, wazee, pamoja na kikao kingine kitakuwa ni kikao cha umoja wa walimu. Yawezekana ratiba ikawa imebadilika, lakini hiyo ndio ratiba ambayo kwa sasa ipo. Ratiba hii ya vikao vya walimu pamoja na vikao vya wazee ni siku ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 4:30 asubuhi. Na siku ya Jumapili kuanzia saa 4:30 hadi saa 6 dakika 45 mchana itakuwa ni khitma ya kumrahamu almarhum Sheikh Shaban Muhammad Hariri, Mwenyezi Mungu amrahamu. Itakuwa ndio visomo. Kwa hiyo tunawahimiza sana, matukio haya ni muhimu sana kuhudhuria kwa wale wadau wetu wana maawa Waislamu kwa jumla mlioko karibu na Ma'wa al-Islam kuweza kushiriki matukio kama haya. Saa 9 alasiri itakuwa ni ziara kwenda kuzuru kaburi la Sheikh Shaban Muhammad Hariri ambalo itafanyika saa 9. Baada ya hapo itakuwa ni tukio la zafa saa 10 mpaka saa 12 jioni, ambapo zafa kubwa likianzia hapa katika taasisi ya Ma'wa al-Islam likielekea mpaka barabara 21 na kurejea tena mpaka hapa makao makuu Ma'wa al-Islam. Baada ya hapo usiku wake ni maulidi ya Hijra Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na khutba mbalimbali za mashehe na viongozi wetu kwa ujumla.
Sallallahu.
Na mwisho kabisa itakuwa ni kufunga hadhara na watu kutawanyika. Hiyo ndio ratiba rasmi ya shughuli zetu za Ma'wa Day kwa mwaka huu 2022.
Allah Subhanahu wa Ta'ala tubariki inshallah.
Allahumma amina inshallah. Haya, nafikiri maswali hayo tunaelekea ukingoni, na kutokana kwamba yanajibiwa kitaalamu kabisa na yanajibiwa kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa kunakuwa hakuna maswali mengine. Lakini kwa faida ya watazamaji wakujue kwamba je, wewe ni mwalimu wa tawi na unasimamia tawi gani, aidha Tanga mjini au Tanga vijijini?
Na mimi ni mwalimu wa tawi na nafundisha tawi la madrasa Ma'wa al-Islam Mafuriko Kati. Mafuriko Kati ambalo liko Tanga mjini. Tukisema Tanga mjini ni kuanzia Amboni kwa barabara hii ya Horohoro kuja mjini katikati ya mji, na kwa barabara ya Dar es Salaam ni kutoka hapa Tanga mjini tulipo mpaka sehemu za Pongwe. Lakini kutoka barabara ya Pangani ni kutoka hapa katikati tulipo mpaka Kivindani au Machui, ndio Tanga mjini.
Sawa
Kwa hiyo katikati yake hapa hii tunaita Tanga mjini. Kwa hiyo mimi niko ndani ya Tanga mjini nafundisha madrasa Ma'wa al-Islam Mafuriko Kati inshallah.
sawa. Insha Allah. Haya, kutokana kwamba maswali uliyoyajibu yamebeba maswali mengine, basi tumeyakatakatisha, lakini kwa faida pia mwaka huu 2022 Khairiyya TV itarusha live Samai, itarusha live Maulidi, lakini vile vile matukio mengine madogo madogo kama vile maulidi ya kina mama mshayada, musabaka wa Qur'ani, vikao vya kiilmu, dawa, mawaidha, kumbukumbu ya shekhe, ziara pamoja na zafa, vitakuja kwa njia ya kurekodiwa. Unawaambiaje wafuatiliaji katika maandalizi haya ambayo kwamba Khairiyya TV wamejipanga vizuri zaidi?
Mimi nawashauri inshallah, kwanza wafuatiliaji, tusiache fursa hii. Fursa hii ni adhimu sana, kwa sababu kuna wanachuoni wengi watafika, watakuwa na maalumati mengi kuweza kutueleza sisi kama waumini wa Kiislamu kuweza kupata faida. Kwa hiyo tusiache fursa hii, tuweze kuingia katika YouTube hii kuweza kupata yale ambayo yameandaliwa, na vile vile kwa kuchukua fursa hii kama muda utakuwa umekwenda sana, pia vile chukua fursa hii kuweza kuwashukuru sana Khairiyya Online kwa jukumu kubwa wanalofanya la kupeleka gurudumu mbele la Uislamu kwa kuchukua mambo ya dini na kuweza kuwafahamisha Waislamu. Hili ni miongoni mwa dawa, unafanya dawa katika njia ya kitaalamu.
Sahihi.
Kwa hiyo inshallah mimi nawaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie kheri, muwe na himma hiyo hiyo ya kuitangaza mawa, ya kuitangaza ilmu, ya kuitangaza masala ya dini kote duniani ili wapate kuweza kufahamu nini kinafanyika Ma'wa al-Islam.
Mimi kama mtangazaji na maswali yangu yameishia hapa, lakini kama kuna lolote Sheikh Isa ambalo tumelisahau na ulitaka kuwapa habari, basi tunafikiri huu ndio muda wake ili tuweze kufika ukingoni.
Inshallah mimi sina la ziada kubwa kabisa, kama nilivyotanguliza kusema kwamba nawaomba sana Waislamu wote kwa ujumla, mliokopo Tanga, mliokopo nje ya Tanga, kuweza kufuatilia Khairiyya Online, kuweza kupata haya ambayo yatapatikana.
Ndio.
Lakini vile vile kubwa kabisa ni kuweza sisi kuchangia hii Ma'wa al-Islam.
Sawa.
Ma'wa al-Islam ni kituo cha kielimu, kituo cha kielimu ambayo hapa watu wanafundishwa elimu, wengi wao wanakwenda kuitawanya mikoani, wengi wao wanaenda kusimamia masala ya dini mikoani.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tukichangia Ma'wa al-Islam, tumechangia Uislamu, tumechangia dawa kufikishwa kule ambayo inahitajika.
Sawa sawa.
Inahitajika sana kuichangia Ma'wa al-Islam, si tu katika hii Ma'wa Day, mpaka katika masala mengine ya kimaendeleo. Tuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kutoka kwenu Waislamu, na Waislamu ndio sisi. Mambo haya ni ya kwetu. Kwa heshima Waislamu kuweza kufanikisha sala hilo insha Allah.
Haya, sina la ziada mwanzo mwisho. Shamra shamra za Mawadei ikiwa ni kipindi hewani, busati la maandalizi ya Mawadei. Aliyekuwa hapo ni katibu wa Umoja wa Walimu Ustazi Isa Hamisi Leo, ambaye pia ni mratibu katika masuala ya maandalizi ya Mawadei 2022 na miaka yote katika taasisi hii ya Mawa. Tukumbushe tu kwamba udhamini mkubwa unaofanya Khairiyya TV mpaka sasa hivi tukarusha vipindi hivi, ikiwa ni miongoni mwa maandalizi ya Mawadei 2022. Kwanza kabisa ni umoja wa watu wa Makanya ambao wamechangia kwa asilimia 99 kuhakikisha kwamba Khairiyya TV inasonga mbele. Lakini vile vile bodi ya Khairiyya TV ikiongozwa na CEO mpaka ngazi ya mwisho pia wamechangia wakisema kwamba hatutaiacha Khairiyya nyuma, lazima Mawadei 22 iruke live, iruke mubashara. Kwa hiyo wametoa walichotoa ili iweze kufika mbele. Namba ya kuchangia Mawadei ama kuwasiliana na Sheikh Isa Hamisi Leo kwa ajili ya kupata maelezo ni 0719002112. Tukutane hapa hapa Khairiyya TV Kwani huu ni mwanzo tu na mambo mazuri bado yanakuja. Alama nyekundu hapo chini ni muhimu sana kuigusa na uende kwenye notification ili upate habari nyingi zaidi. Ukipata like na comment. Sina la ziada, mtangazaji wako Hassan Makanya, Khairiyya TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Like, subscribe upate notifications zetu zote. Tafadhali subscribe pamoja nasi Khairiyya.